Vuta pumzi, vuta pumzi. Sukuma, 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 sukuma. Mbona mambo ya ajabu haya?
Oh no, oh no. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho.
Jamani,
I see.
Msabi, Msabi kijana wangu, sio kitu cha kawaida kijana wangu, sio kitu cha kawaida kabisa,
Eh. Eh? Sio kitu cha kawaida
sio kitu cha kawaida kabisa katika ulimwengu, haikijawahi tokea.
kweli mama?
Msabi, dunia na mambo, twende ukashuhudia mwenyewe.
Eh.
Kwambia kule, yani kwetu sisi kuna wauni. Umeona? Kwetu kule mtaa wetu kuna wauni. Kuna siku moja nimeingia ndani tu nimeacha nje ugali na tunaona kuumagia. Natoka nje nakuta ugali upo nusu na nini? Na kisamvu. Unaonaje?
Unamkosea mtumishi. Unamkosea mtumishi.
Ah, hey. Afadhali nimewaona ndugu zangu.
Bwana we, Bwana we nawe.
Ah, milele amina baba.
Ah, ina shida narudia tena, Bwana we nawe.
Ah, milele amina ndugu yangu.
Bwana we.
Okay, fresh.
Pokea mkono baba.
Fresh.
Shida nini tena?
Ah, kama unaendelea kuongea naye karibu mimi nitangulia mbele utanikuta pale kwenye kijiwe.
Ah, mnashindwa kunielewesha sasa, niambieni shida nini tujue tunafanyaje.
Ndugu yangu bwana Pastor Ananji, tusizunguke sana.
Ah.
Huyu bwana mimi ananichukia. Kiufupi mimi na bwana Makapelo tuna ugomvi.
Mimi sipendi mtu azunguke zunguke. Mtu anataka kwenda Chanika atakapitia keko mambo mimi siyataki. Mimi nataka niende direct. Katika watu ambao wamenisababishia mimi kumkosa yule demu pale kwa Brother Sabi ni huyu. Huyu mmoja wapo huyu. Namchukia laiti angekasogea hata mita moja ningempiga hata vibao huyu.
Wewe Alifa, hivi una akili kweli wewe? Eh? Wewe si nimetoka kukupa darasa kuhusu yule mdada. Yaani ina maana hapa tena mnagombana kisa Chiku, si ndio?
Ndio huyo huyo.
Wewe hivi kichwa gani hiki kinakuwa kichwa box? Si nimetoka kuelekeza kuhusu shida ya yule dada. Si umetoka kunifuata umesema tuungane na mguu huu hapa ninavyokuambia, tulikuwa tunatoka hapa tunaenda kwa Blaza Sabi. Tunaenda kumuelezea maana kikulacho, maana huyo alinifuata ni kuniuliza maana kikulacho, na tumetoka hapa nikamwambia basi twende hivyo nyumbani kwa nimeacha maharage.
Ah, hilo swala la maharage ni sahihi, lakini nyinyi mnaenda kwa Blaza Sabi hapo.
Ndio.
Lakini huyo Blaza Sabi hayupo huko mnapomwendea.
Eh.
Blaza Sabi mimi nimekutana naye njiani akiwa anazungumza peke yake.
Umekashauriwa na ndugu yako.
Unajua, for alternative interior angle, mimi kwanza sikuamini kama yule ni Blaza Sabi mpaka nilipomconfuse Kiingereza hicho. Nikamuona Blaza Sabi kweli anaongea peke yake na akionyesha kuwa amechanganyikiwa. Nikasema huyu itakuwa kuna kitu, ngoja niende nyumbani kwake. Naenda nyumbani kwake, nagonga, naambiwa shemeji Nonje kalala. Chiku ndo kaniitikia, naambia shemeji Nonje kalala.
Chiku, Chiku.
Nikaona basi ngoja niendelee na mizunguko yangu, na wakuta hapa.
Basi ndugu zangu, ninachotaka niwaelezeni jambo moja.
Ndio
Nyinyi sasa hivi sio shida tena kuanza kugombana. Na wewe nimekupa darasa, nilitegemea huyu ndo kuanzishia wewe ugomvi asiyejua darasa nililompa. Wewe hapo nakupa darasa wewe, wewe tena unataka kumwanzishia ugomvi huyu kisa huyo huyo mwanamke. Hivi zinachaji au ndo zilikuwa zinaingilia huku zinatokea huku? Eh? Mnatakiwa mnisikilize mimi. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja.
nakusikiliza.
Nadhani kabisa haya matukio na hivi vibweka vya hapa mtaani kuhusu yule Chiku unavijua.
Ah, nayayuka.
Na wewe sasa kumbe unajua. Na wewe sasa nadhani unavijua. Sasa nachotaka niwaambie kitu kimoja. Sasa nyie, huu sasa sio muda kumgombea mchawi.
Ndio.
Huu kwa ujuzi niliokuwa nao mimi ndio mnatakiwa mnisikilize. Sawa?
Ah, nakusikiliza.
Sisi hapa yule dada toka afike hapa sijui ndo ana miezi sijui 5, lakini anachotufanyia hapa vibweka na ametenganisha hadi kundi. Yule mdada sio mtu mzuri. Sasa nachotaka niwaambie kitu hiki kimoja, mnapaswa kunisikiliza. Sisi tunatakiwa turudishe kundi letu, na kuanzia leo hii nayowaambia, atakayekubaliana na mimi anatakiwa anifuate mimi ninachokisema.
Ah, mimi niko tayari.
Hivyo leo Ijumaa, Jumapili kanisani wote tunaenda. Sawa?
Ah.
Yaani mnatakiwa mnisikilize mimi, muokoke. Yaani wote mnatakiwa mnifuatishe mimi. Sijui mnanielewa?
Yaani ukiokoa kila kitu unaacha.
Yaani sijui masuala ni mimi mwenyewe nimejitahidi mdogo mdogo mpaka nimeacha.
Hadi hii Pastor Ananji hadi
Unatakiwa uache.
Kwa vibweka nilivyokutana navyo mimi
Msikilize kiongozi, weka kimya.
Wewe nawe bado unaendelea kuleta tu bifu lako. Nimekwambia tulieni, nisikilizeni mimi. Sasa basi, hapa sasa hivi tunatakiwa tuunge umoja wetu. Tunaweka kinyulinyuli, tunaunga umoja kama zamani tu kipindi kile tulivyokutana urafiki tukaweka kinyulinyuli. Tuungane hapa, tuendeni nyumbani. Kesho asubuhi tunatakiwa tufike kwa Blaza Sabi. Tukutane na Blaza Sabi tumuelezee juu ya maana ya kikulacho. Maana huyu nilimpa maana ya kikulacho, alishindwa kumfikishia. Sasa nataka twende sisi sote watatu tukampe maana ya kikulacho. Sijui umenielewa? Nyumbani kule kuna maharage. Kwa kama kuna maharage,
Hapo ndo imezungumza.
Wewe na nikisikia kula hizi.
tulia basi. Tutapiga maharage na nini? Na chapati au tupige na ubwabwa.
Hata ubwabwa.
Tupige tu maana nili na chapati. Huyu kila kitu anajifanya ongea yeye.
Alafu Alifa bado unaonekana una bifu na huyo.
Basi ongea yeye, ongea mtaonekana nini.
Mchungaji, bwana mchungaji, mimi kwa mimi yani. Mimi bwana, mimi nimekunjua nafsi yangu. Mimi niko fresh kabisa, sitaki ugomvi na mtu tena. Kwa heshima yako lakini mimi sitaki ugomvi na mtu tena.
Baba yeye. Haina shida. Sasa haya tuweke kinyulinyuli.
Mimi kinyulinyuli naeka. Niweke kinyulinyuli.
Kwa ujuzi niliokuwa nao mimi.
Acha nianze mimi, si ndo mkubwa. Miwili miwili. Weka mkono wako hapo na mimi ndo nipige wangu.
Weka hapo.
Sasa mbona nifinya kwa nguvu wewe?
Wewe tulieni, ndio maana kila mtu nimemweka jifinye mwenyewe. Kwa ujuzi niliokuwa nao mimi, leo tunalirudisha kundi.
Ndio. Sahihi.
Baba atujalie kundi letu lipate kunili Jumapili kanisani.
Amina baba.
Sasa hapa twendeni nyumbani
Ngoja nikukumbushie ile moja lakini twenzetu. Kwa hiyo familia imerudi.
tupate masala mangu.
Sogea kule.
Sasa nani umesikia?
Anakaa
Kuna jamaa mmoja aitwa Dula Kijiji yule.
Ndio.
Hao jamaa alikuwa tapeli sikufichi.
Wewe pasta, heshima.
Yaani
Yaani mmesikia wanangu? Tuhakikishe tukifika pale Blaza Sabi tunamwambia kila kitu, hakuna kuogopa.
Ataongea huyu. Huyu ndo ataongea.
Nilichonikera kuambia asubuhi, ni saa 11 tumpo pale.
Na
Odi. Sasa Sabi.
Basabe.
Bwana nini bwana wewe mtu nisikilize mimi.
sikilize kiongozi bwana.
Haya.
Msikize kiongozi.
Nimekwambia tulie mbaya. Kelele tu. Nimekwambia nisikilize mimi.
Karibu.
Sasa Sabi.
Karibu.
Chiku.
Na ndo nilikuwa namtaka yeye, nilikuwa nataka atoke yeye hapa. Mimi sisema simuogope, nina chale kila aina. Yaani atoke, yaani huyu ndo nilikuwa namtaka.
Na hakikisha umwambie wewe kwa sababu wewe ndugu zako ndo waganga wamekutibu. Mwambie wewe.
Asante. Kwa nini wewe hapo wewe?
Ndo waganga.
Ndanda na timu yake.
Mama nani?
Wewe bwana wewe.
Chiku bwana huyu hapa huyu ndo alifanya hivyo Chiku jamani.
Wewe mimi wapi wakati hao ndo wana Mimi wapi mwenye chale ongea hapo.
Ndanda wewe bwana.
Chale wapi? Niache bwana wewe, mmenileta bwana nyinyi.
Ongea naye ni kilanga tu, sio hapana.
Chiku Chiku sio mimi ndio. Ndanda mwambie wewe bwana, ongea naye Chiku jamani naye Chiku.
Nimwambie nini wewe ndo unatakiwa uongee naye na ongea.
Wewe umenichale bwana.
Sasa si ndo mtu uongee naye bwana nani Chiku sio mimi.
Ndanda wewe bwana ongea naye.
Ni wapi niongee naye nini wakati nyie ndo mmeniagiza?
Mmefuata nini hapa kwetu?
Jamani.
Kilanga tu. Hapa.
Ndanda ongea naye bwana Chiku.
Niongee naye nini ndugu yangu
Chiku.
ongea.
Chiku.
Nyewe kuna kitu mnakitafuta.
Hamna.
Na mnachokitafuta mtakipata.
Ongea naye bwana Chiku.
Wewe ndo una chale uongee naye uchangamke.
Wewe mganga bwana, mwambie haraka haraka bwana.
Toka kwetu haraka.
Ese mke wangu, pole sana kwanza.
Shapoa.
Mimi najua kutakuwa vingi sana unajiuliza kichwani kwako, lakini haya ni majaribu tu ya duniani. Sababu kwa miezi yote umeweza kupambana na ujauzito mpaka miezi 9 na miezi ilizidi vile,
Ndio ilizidi kidogo.
lakini tulichokuja kuvuna ni tofauti na mategemeo yetu, mke wangu. Yaani mpaka nashindwa kuelewa hii dunia ina mambo mengi sana. Yaani hii dunia imebeba vitu vingi sana vya siri.
Chiku,
Shem.
yaani dada yako alipitia changamoto nyingi sana, lakini matarajio yaliokuja kutokea tofauti na sisi tulichotegemea, sababu amejifungua jiwe jiwe jiwe, yaani ambalo mpaka sasa hivi tunashindwa kuelewa imekuwaje kuwaje mpaka ile jiwe liliweza kukaa ndani ya tumbo na yeye mpaka kujifungua.
Kikawaida Mwenyezi Mungu hawezi akakupa jiwe. Ukibeba mimba lazima ubebe mtoto. Kwa hapo nahisi kuna mchezo kabisa umechezeka.
Naweza nikaamini kwenye hilo, sababu si kawaida. Mke wangu kateseka, mke wangu kapambana kuilinda mimba yake, yaani tumepambana kihali na mali, lakini tumekuja kufaidika na jiwe. Aisee, mke wangu pole sana. Yaani kuna vitu vingi sana vimefanya akilini mwangu vinazunguka vinazunguka, sielewi inakuwaje na kwa nini imepangwa kwetu sisi. Matarajio kuja kukaa na mtoto wetu yamekuwa tofauti kabisa.
Pole dada. Yaani ni kama mchezo umechezeka tu.
Umeona shemeji? Inawezekana 100% kabisa. Ila mke wangu, mi sio wa kuongea sana hapa. Mimi nilikuwa nataka nitoke kidogo niende kule mama Mabenja ambaye alihangaika na tulipambana mpaka wewe kuweza kuwa sasa hivi salama, sasa hivi upo hapa, ila tu kilichotoka ndo kimekuwa sio riziki yetu.
Sawa, haina shida.
Chiku,
Shem.
natoka mara moja naenda kwa mama Benja. Sasa hakikisha unamwangalia mke wangu ambaye wewe ni dada yako, unamwangalia vizuri, sababu unaona hali yake hii sasa hivi ni ya kulala tu, ya kujisikilizia.
Kuhusu hilo shemu usijali, kwa sababu wewe mkeo huyu na mimi ni dada yangu. Kwa hiyo na mimi nitamwangalia vile ambavyo inavyotakiwa. Wewe hata usijali kwa hilo.
Basi sawa, mke wangu pole.
Asante.
Wacha mimi niende nimwahi huyu mama kwanza.
Haya, nikajenge vizuri.
Wewe dada, kwanza subiri kwanza, nije hapo hapo. Hivi huyu mumeo unamuelewa kweli?
Nimuelewa wapi ndugu yangu? Yaani simuelewi kuanzia yeye mpaka na huyo mbenja wake alioenda kumwangalia.
Yaani mimi naamini katika hili swala, maana mwanzo ulikuwa unaniambia lakini nilikuwa siamini amini. Ila mpaka sasa hivi naamini kabisa shemeji anashiriki 100%. Mumeo mchawi.
Yaani huyu mimi nilikwambia mdogo wangu tena usikute na mama ndo wameshirikiana.
Na ndio maana alishindwa kukupeleka hospitali kuja kujifanya kukuzalisha nyumbani. Kwani hospitali hazipo ulipopona unapoenda kupimia? Si wangekupeleka?
Na iko ndo cha kushangaza, maana miaka hii ya sasa hivi nani anazalia nyumbani? Watu wote wanazalia hospitali. Wao wameniona naumwa uchungu, kwa nini wasingenipeleka hospitali? Wameamua kunizalisha nyumbani kwa sababu wanajua kabisa walichokitengeneza ni nini. Ndio maana ameenda kumuita yule mama kuamua kuja, wamekuja sasa mtoto wangu amempeleka wapi maskini. Leo inaniuma sana mimi jamani. Lakini kwa hili mdogo wangu mimi sitokubali. Yaani sitokubali kabisa. Lazima nihangaike. Sitoweza kuliacha hivi hivi hili jambo Chiku ndugu wangu.
Sasa utafanyaje dada? Una uwezo gani au utafanya nini hapo?
Wewe acha tu. Mimi yaani siwezi kukubali hili jambo.
Au kama vipi dada hapo ukinaniliu ukae sawa, umuombe mumeo ruksa, twende kwa bibi tukapumzike. Maana mimi mwenyewe hata sielewi, nahisi nikiondoka sidhani kama nitarudi. Mumeo kichawi.
Mimi siendi kokote Chiku. Kokote kule siendi, mimi nitabaki hapa hapa. Ila lazima nitafute hata mganga niende nikaangalie kinachoendelea ni kipi. Yaani siwezi kuacha jambo hili hivi hivi kirahisi rahisi. Haitowezekana. Tena hata wewe mdogo wangu, kama umesikia sikia huko kuna mganga sehemu, niambie tu twende nikaangalie. Mimi siwezi kukubali Chiku, siwezi, naumia sana.
Basi hapo dada, ubishi wako mimi ndio unanishindaga we. Toka muda ukiambiwa kitu utakage kuna nini? Haya waganga tena wapi na wapi na waganga.
Wewe acha tu hivyo hivyo, lakini mimi siwezi kukubali. Lazima nilipize kisasi kwa hili jambo lililotokea mimi. Yaani yule Sabi yule na yule mama, lazima niwafanyie kitu chochote, siwezi kukubali.
Mambo ya waganga tena dada.
Yaani lazima nihangaike, siwezi kukubali.
Oh no, oh no. Kikulacho kinguoni.
Ndugu zangu, karibu.
Asante sana bwana.
Karibuni sana.
Sana.
Nashukuru kabisa mmeitikia wito.
Pastor Ndanda.
Ndio. Naam.
Asante sana.
Sasa nisikilizeni. Kwa ujuzi nilikuwa nao, dhumuni la kuwaita hapa kuambia kwamba nyewe wenyewe mmejionea. Mnaona vibweka, haiwezekani tu tunagonga ndani kabisa, tunasikia sauti ndani, mtu anatutokea nyuma. Kwa ujuzi nilikuwa nao, ili swala nimeliona halijakaa sawa. Ndio maana nimewaita tujue tunalidadisi vipi. Ndio maana nikawa naambieni yule mdada sio mtu mzuri, wale watu wa baharini wale
Sasa unavyozungumzia watu wa baharini nishaanza kuelewa. Hiyo unamaanisha yule mvuvi.
sio mvuvi bwana.
Huyu anapozungumzia mvuvi, itakuwa sio mvuvi yule, ni wale waokoaji kina Majaliwa.
Sio mwokoaji. Nisikilizeni mimi ninavyokuambieni. Wale yani watu wa baharini namaanisha kwamba wachawi kina Maimuna wale. Wale watu wa baharini, mtu anakuchukua mara nini, wewe bwana kapotelea baharini, ndio watu wale pale. Kwa hiyo sasa sikilizeni, dhumuni la kuwaita hapa ni kuokoa maisha yetu sisi na kuokoa maisha ya Blaza Sabi. Sasa hivi nataka kila atakayekutana na Blaza Sabi anatakiwa muelezee kuhusu jambo la nini la kikulacho, kwamba yule kikulacho ndio yule mdada aliyomleta yeye. Haiwezekani yeye kikwazo katika kijiji chetu. Yaani toka aje yeye sasa hivi imekuwa shida mimi nimefikia stage silali nyumbani. Hivyo hapa sasa hivi ninavyowaambia nimetoka kulala kwa mama mchungaji. Nimelala kwa mama mchungaji asubuhi hapa ndo nimepiga mswaki ndo nikamwona tumia SMS ni hapa afike. Na nashukuru umefika. Na nimemwambia mama Benja. Nimemwambia kabisa kwamba kwa ujuzi niliokuwa nao yule mdada sio mtu mzuri. Na yule mdada ndio kikulacho mwenyewe. Sasa nataka niwaambie ni yule kunapoelekea anaweza akatuua. Zanguni ndio kama hivyo, tunatakiwa tujikinge, tujilinde na tuokoe maisha ya Blaza Sabi pamoja na familia yake. Kwa ukikutana naye tu hakikisha unamwambia, sawa?
Haina shida ndugu yangu Pastor Ndanda.
Wote mnatakiwa mwambie.
Hilo swala mimi hapa nikuhakikishie tu kitu kimoja ndugu yangu Pastor Ndanda na wewe ndugu yangu Bwana Ali.
Ndio.
Mimi msichokijua nimechukua journalism,
Ndio nini?
masuala ya uandishi wa habari, najua nimewachanganya ndugu zangu. Sasa na sisi kama waandishi wa habari tunakuwa wafukunyuku wa mambo wapita pita hivi paparazi. Mimi nitalifuatilia hilo swala na tutajua tu nini kinachoendelea, na ikiwezekana kabisa yule kikulacho atimuliwe. Haiwezekani sisi blaza wetu apate tabu afu sisi wadogo zake tupo, katutoa mbali yule ndugu yangu.
Jamani, kama nilivyowaambia, kwa ujuzi niliokuwa nao mimi, wote tunatakiwa tulifikishe hili swala, na sio kwa Blaza Sabi tu. Kila mwanakijiji unayekutana naye wewe, kila mtoto unayekutana naye wewe, tuhakikishe tunaandamana, yule mdada pale anatimuliwa. Ikiwezekana siku tumchangieni wewe. Wewe ukipiga huyu umemshikilia huku, umemshikilia huku, anayuka wewe.
Wapi wewe? Tuende kwenye point.
Kwa ndo kama hivi jamani, tuokoe maisha yetu, tuokoe na maisha nani ya Blaza Sabi. Hapa jamani sio kwa kukaa. Mimi mwenyewe.
Ngoja ngoja nakuibia siri, nawaibia siri. Niliwaambia na chale mpaka kwenye ulimi. Siri kidogo ile siku tulikuwa ametokea nyuma yetu, sikukimbia nilibisha naye.
Wapi bwana?
Wapi wewe bwana, acha ujinga.
Kwa nisikilizeni ndugu zangu.
Eshe.
Hapa tena hii sio sehemu ya kukaa. Kwa mnatakiwa wote muondoke. Mimi mwenyewe hapa kwangu tuna sky. Nataka niondoke. Hivi vitu nimewaita hapa, nimekuja kupiga mswaki tu mara moja. Hapa muondoke, kila mtu atawanyike na vitu vyake.
Sawa.
Wewe mimi sinaenda naenda kunipa namba za Stella.
Nisikilize ndugu yangu. Inabidi tusifatane, tugawanyike. Wewe upite huku, mimi nipite huku. Yule akitukuta atajua letu umoja. Kwa hiyo inabidi tugawanyike ndugu yangu, ili tupate kujua kwa uharaka. Yoyote atakayempata anafikisha ujumbe.
Basi mimi nafika kwa Chucha hapo nitakutana na Jogo.
Pamoja. Mimi ngoja nipite hivi.
Wakulu, nimekuja hapa mbele yenu nikiwa na hazina yangu, nilikuwa nahitaji nguvu kutoka kwenu. Naomba muweze kunijalia na muweze kunibariki nipate hizi nguvu. Nahitaji nimiliki mimi dunia, nataka nimiliki dunia nzima na walimwengu wote. Nahitaji mnipe nguvu. Naombeni sana wakulu, naomba mniongoze na mnijalie niweze kuzipata nguvu hizi ili niweze kuimiliki mimi dunia.
Uchukua nalingia sasa, nishakipata nakipeleka kwa bibi yako.
Yeye tena karudi kwa mara nyingine, anakuja kutesti moto eh? Basi sawa, umefanikiwa kuchukua hazina yangu, lakini bado upande fulani haujafanikiwa. Kumbuka kuwa kuna dada yangu, kuna shemeji yangu na watu wote wanaonizunguka, na wote nitawatoa kafara, yaani nitawachinja kama kuku, na nitachukua nguvu zote na nitakuja kupambana na nyie.
Yeah. Nilisikia wakisema mema yafutiki, waza vizuri siku njema, mwisho ni mikiki. Oh no, oh no. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Binadamu, binadamu, binadamu. Nilisikia wakisema mema yanatiki. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Binadamu, binadamu, binadamu.